A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala an-nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wafa, amma ba'd. Tukiwa katika kipindi kingine insha Allah cha kuendeleza darsa hii ya fiqh ya ndoa. Katika sehemu ya mwisho tumekomea jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyoisisitiza ndoa na alivyoliamrisha jambo hili katika kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim, pia vile vile kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadith zake sallallahu alayhi wasallam. Na tukaona pale Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata, yule ambaye ataweza katika nyinyi vijana falyatazawwaj, basi aoe, fa innahu aghaddu lilbasar, kwani ndoa ndio ulinzi wa macho yake, asije kaangalia vilivyokuwa vya haramu, ndio ulinzi mkubwa zaidi huo kuliko ulinzi wa aina yoyote. Wa ahsanu lilfarj, pia vile vile ni ulinzi mkubwa sana wa kumlinda asije akaingia katika mambo machafu, mambo ambayo yatamsababishia kuingia katika zinaa na kupoteza muda wake katika kufuatilia wanawake na mengineyo. Waman lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija, na yule asiyeweza basi ni juu yake kufunga, ajilazimishe. Hapa tunapata funzo kubwa kwamba kule kuoa kumefanywa bora katika kumzuia mtu na maasi ya macho na maasi ya tupu yake kuliko hata funga. Hapa tunapata funzo kubwa kwamba hili swala ni zito na ni tukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lina daraja yake, kwani somo nayo sio kitu kidogo mpaka ikawekwa namba mbili katika masala haya mawili ya maasi ya macho na maasi ya tupu. Na ndio haya, na hivi ndio vyanzo katika vyanzo vikubwa vinavyoharibu maisha ya mwanadamu. Ndoa inadhamini kwamba mwanadamu atakapoifanya basi mawazo, ikiwa na yeye atakuwa mkweli katika ndoa yake, basi atazuiwa na maasi ya aina hiyo, kama ilivyo inavyojulikana kwamba maasi yanaondoa baraka katika maisha, na kuyaacha maasi basi kunaleta baraka katika maisha. Fi tarki al-ma'siyati baraka, katika kuyaacha maasi basi kunaleta baraka. Na wanazuoni wakalipitisha jambo hilo kuwa ni jambo ambalo halina khilaf, wote wameona kwa jambo zuri na ni jambo ambalo linapaswa kufanywa kazi hasa katika umma wa Kiislamu. Na tukiangalia zama za nyuma, mitume ambayo imetumilizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mitume yote pamoja na sheria zao na vitabu vyao walivyoshushwa navyo, na katika mambo ambayo walioamrishwa na wakafaradhishiwa na wakaekewa katika nyuma zao, basi jambo la ndoa lilikuwepo. Lam takhlu shari'atun min ash-shara'i as-samawiyya, hakuna sheria hata moja ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezishusha isipokuwa jambo la ndoa lilikuwepo. Na uthibitishwa hayo pale anaposema walaqad arsalna rusulan min qablik, na tuliwatumiliza mitume kabla yako, waja'alna lahum azwaja, na tukawajalia wawe na wake, wa dhurriya, na vizazi, wawe na watoto. Subhanallah. Walakin al-Maula subhanahu, pia vile vile Allah mtukufu aliyetukuka, karrama bani Adam, amemtukuza, amemfanya kuwa na heshima huyu mwanadamu. Kwa nini? Wafaddalahum ala kathirin mimman khalaq, na wakawafanya hawa wanadamu ni viumbe bora kuliko viumbe wa aina nyingine ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba. Kwani hakumwacha tu wakaishi kama wanyama, bali amemwekea nidhamu, amemwekea utaratibu, na akiingia katika ndoa heshima yake inakuwepo tena inazidi, ikiwa ni mwanamume, ikiwa ni mwanamke. Hakumwachia jambo lile akalifanya kama wanavyofanya wanyama, bali kampa heshima yake. Limekuwa ni jambo la kumwongezea heshima katika maisha yake na katika dini yake na kumtengenezea akhira yake, tofauti na maisha ya wanyama. Na tunavyoona maisha watu wanaishi kwa kutamaniana kisha wakachukuana kama walivyo wazungu, girlfriend, boyfriend na mijina mengine kama hayo iliyowekwa ikapambwa pambwa ili kusudi wa kuwatoa watu katika dini yao na kuwatoa watu katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwaingiza katika kuyafata matamanio yao. Hao wale wanaishi kama wanyama, wameonana, wamechukuana, hakuna idhini ya walii, hakuna stara, wanafanya mambo kama wanyama. Ni kama wanyama tu wamekutana, paka au mbuzi wamechukuana wakafanya mambo yao, hawana tofauti sana, mtindo ni ule ule mmoja waliotumia. Lakini katika Uislamu kuna nidhamu yake. Kwa hiyo mtu asijifananishe na wanyama, ikawa anachukua tu mwanamke, anamchukua mtoto wa jirani, anamchukua msui, anatafuta rafiki wa kike. Ni mambo ambayo yako nje na maumbile sahihi ya mwanadamu. Pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya hili jambo la ndoa, basi amempa stara kubwa sana mwanamke, amempa heshima Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanamke juu yake kuipokea heshima hii kwa mikono miwili, kwani hakumfanya akawa kama ni mdori, sehemu ya kuchezea chezea, mwanamume anayemtaka anamfuata. La, bali akishaolewa anakuwa ni mke wa mtu aliyekuwa na heshima yake iliyotimia, tofauti na nje ya mila ya Kiislamu. Unaweza kukuta wengine wanaruhusu mpaka mtu kuwa na mwanamke kuwa na wanaume watano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabu na maisha ya fedheha kabisa kama hayo. Lakini katika sheria ya Uislamu mwanamke anakuwa na mume wake, wanatulia. Yote hayo ni katika kujenga maisha bora ya hapa duniani, kupatikana utulivu. Pia vile vile maisha ya akhera yanawasubiria watu watakaoishi katika nidhamu njema ya Uislamu. Yote hayo ni mambo ambayo ya kheri yaliyoletwa na dini hii tukufu, ambayo Mtume kawa mtukufu, imekazidi daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kuifanyia kazi kivilivyo dini yake. Pia vile vile masahaba wakawa wanafanyia kazi alikuja nayo Mtume, basi hatimaye wakawa na maisha mema duniani na akhera. Na mtu atakuwa na maisha mema hapa duniani na huko akhera kwa kadri atakavyojifananisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia vile vile ndugu zangu Waislamu, katika kulitambua jambo hili zaidi, Uislamu umelipa heshima kubwa sana sana kabisa. Wa adfat alayhi qudsiyatan taj'aluhu faridatan baina sa'iri al-uqud, baina sa'iri uqud al-muamalat al-ukhra. Na jambo hili sheria ya Kiislamu, sheria hii ikalipamba kwa utukufu na ikalifanya kuwa ni jambo la kipekee kabisa katika mafungamano yoyote yale mwanadamu anayoyaishi. Jambo la ndoa ni jambo ambalo limepewa umuhimu sana kuliko mafungamano yoyote. Ukiangalia katika dini ya Uislamu, basi utaliona jambo hili limepewa kipao mbele na usimamizi maalumu. Yote haya ndugu zangu Waislamu ni kuonesha kwamba Uislamu ni dini ambayo imeleta raha katika maisha ya mwanadamu, lakini leo hii imekuwa ni kinyume. Hatimaye watu wanafuata mambo ya kimagharibi ambayo mpaka wao sasa hivi wanajuta kwa nini wakaanza kuyafanya, lakini hawaoneshi kwa vile wanazidi kuyatangaza ili kusudi na jamii nyingine zipate athari, zipate maumivu, kwa sababu mijitu iliyokuwa haina dini siku zote haioni tabu kuwatakia shari wenzi wao. Lakini Uislamu bado tunaonekana hatujaifanyia kazi vyema dini yetu, tunafuata mkumbo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jambo la ndoa ni jambo tukufu, na jambo hili bali yamtaddu atharuhu salahan wa fasadan ila almujtama'i kulli. Jambo hili kama halikufanywa kazi, basi athari yake katika uzuri inaingia katika jamii yote, na ikiwa jambo hili halitofanyiwa basi ubaya wake, halitofanyiwa kazi basi ubaya wake utaenea katika jamii yote. Na hili ni jambo ambalo linakuwa na uhusiano mkubwa katika maisha ya mwanadamu kuliko mahusiano ya aina yoyote yale. Ndio maana ukaona umuhimu mkubwa sana jambo hili umepewa au limepewa. Na ilikuwa tuanze katika fasl fi nikahi ahli jahiliya, tusome vipi watu ambao walikuwa wakioana kabla ya Uislamu walikuwa wanaoana kwa mtindo aina gani, ili tupate kulinganisha na ndoa na mahusiano ambayo hayajaletwa na Uislamu, Yamefanana na hizo zama za ujahilia, zama ambazo ilikuwa watu wanaishi kijahili, wanaishi kama wanyama vile. Na kwa kifupi tu kulikuwa na ndoa kama 4 hivi zilikuwa zikifanywa, ambazo ilikuwa ni mahusiano tu ambayo hayana tija yoyote, watu wakiishi kama wanyama. Lakini muda tayari umeshaondoka. Insha Allah darasa ijayo tutauanza moja kwa moja mlango huu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanye wepesi katika hili na mengine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.